Watu watano akiwamo afisa maendeleo ya jamii kata ya Ilola halmashauri ya Shinyanga wamenusurika kufa baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuchomwa moto usiku na watu wasiojulikana. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka Shinyanga inasomwa na dawati la habari la STV.
Akizungumza na waandishi wa habari, mama wa familia hiyo ambaye pia ni afisa maendeleo anayeshughulika na maendeleo ya jamii kata hiyo Ilola, Bandi Magoye, amesema moto huu ulianza kuwaka milango ya saa 4 usiku, hali iliyolazimu kupiga kelele kuomba msaada kwa majirani.
Niliposhtuka usingizini nikahisi moshi kwanza wa moto na mafuta ambayo yalikuwa yamechomwa, lakini pia kulikuwa na moto ambao ulikuwa unawaka sehemu ya mlangoni kuelekea ndani. Baadaye nikapiga kelele kwa watu ambao walikuwa ndani kwangu, wakawa wameshtuka pia wakaamka, tukasaidizana kuzima moto huo. Hiyo hili ni la ukosefu wa amani sana. Kama milango miwili yote inafungwa, mafuta yanawashwa na moto unawaka, kama hujashtuka baada ya lisali moja ilikuwa ni mauaji. Na maana ni watu watano wote tungeteketea ndani ya nyumba. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba tuko salama, Mungu katunusuru.
Tunaomba sheria ichukue hatua yake na kuweza kuwakamata watu wote waliofanya vitendo hivyo vya kumtishia maisha, kwa sababu kama asingeweza kustuka usingizini leo tungekuwa tunazungumza mengine, angeweza kuwa amefariki yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo sio kitu kizuri, ni cha kutishia maisha, lakini pia kudhoofisha utendaji kazi wa maafisa wote ambao wanashughulikia masuala ya ukatili au wako katika jamii. Kwa hiyo sio kitendo kizuri.
Kufuatia tukio hilo la kijinai linalokiuka misingi ya haki za binadamu, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kumtia nguvuni mtu mmoja anayesadikiwa kuhusika na tukio hilo.
Jambo la kwanza kuangalia usalama wake. Tumeshatoa maelekezo kwa uongozi wa kata na vijiji kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye sehemu salama. Ni jambo la pili, tumeleta vyombo vya serikali imeshafika hapa, ulinzi na usalama, kucheki na kujua hii tukio imetokeaje na ili wachukue hatua.
Usiku wa kuamkia jana nyumba yake lilifanyika jaribio la kuchoma moto milangoni pamoja na kwenye madirisha, japokuwa aliweza kuwahi moto huo na hakuna madhara kwa binadamu, zaidi ni uharibifu wa milango na madirisha. Lakini tulikwenda ndani zaidi kuchunguza chanzo ni nini. Chanzo pale pana ugomvi wa ndoa baina ya yule mwanamama ambaye ni afisa maendeleo ya jamii na mumewe, na wana kesi mahakamani ambapo talaka ilishatoka. Sasa ya mahakama tuingilii sana, lakini kuna ugomvi wa kifamilia, na katika upelelezi wetu tayari tumeshamkamata yule mwanaume ambaye ni mume wake, by the yuko ndani na tunaendelea na mahojiano naye. Lakini hapa nitoe wito, ukatili umezidi. Kama mmeshafikishana mahakamani, talaka imetoka, unakuja kuchoma nyumba ambapo pana watoto, ni waasi wa baba. Masuala ya ukatili, hebu tukae na familia zetu tuzungumze na tuhakikishe kuwa tunadumu zaidi kwenye upendo kadri hata maandishi ya dini yanavyosema.
Hii ni STV.